Yo, ni aje watu wangu wa nguvu ambao mnatazama channel ya Special for You Tanzania, channel ambayo haiwapotezei wakati. Bwana, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment hapo chini ili uweze kupata habari nyingi nyingi za kisasa sana zinazo trend, za kizazi sana, za kibabe bwana. Bwana, anachozungumzia hapa ni ngoma ya Ommy Dimpoz ambayo inajulikana kwa jina la Yanje, ngoma ambayo amefanya na Seyi Shay, msanii kutoka Nigeria. Ni msanii ambaye anafanya vizuri sana, ameshawahi kufanya ngoma na wasanii tofauti tofauti akiwemo msanii mwenzake kutoka jijini Lagos, ameni nchini Nigeria, anayejulikana kwa jina la Pato Ranking. Ninachozungumzia kiukubwa hapa ni kuhusiana na ukubwa wa ngoma hii ambao ni number 1 hashtag on trend katika mtandao wa YouTube. Bana, hii ngoma nadhani inakuja kufanya vizuri zaidi na zaidi. Kama ataipromote vizuri, hii ngoma itafanya vizuri, lakini kiukweli ngoma ni kali, hata asipoipromote pia itafanya vizuri kwa sababu tayari ishaonekana kuanza kupendwa zaidi, kwa sababu amemshirikisha msanii ambaye ni anatoka nchi ambayo ina big population also. Nigeria ndio nchi inayoongoza kwa Afrika nzima kuwa na watu wengi, na pia Tanzania watu ni wengi, milioni 50 na plus hapo ni watu wengi sana ambao wakitazama video hiyo ambao haina zile cheche za mambo mambo, sijui matusi matusi nini, so haina limitation yoyote, mtoto mkubwa anaweza kuitazama. Kiukweli Ommy Dimpoz anastahili pongezi sana, from 99 mpaka leo Yanje ni ngoma zake zote amefanya vizuri, ni ngoma hits zinafanya vizuri kweli, na akiwa under Rockstar, yani I mean under Ali Kiba, King Kiba, ngoma zake zote zimekuwa zikifanya vizuri kiukweli. Cheche pia ni ngoma kali, inafanya vizuri na bado inafanya vizuri, hata leo ukisikiliza ni ngoma kali. Lakini tuzungumzie kuhusiana na hii ambayo tunaitazama hapa, picha unazoziona zikipita moja moja, ngoma inajulikana kwa jina ya Yanje akiwa amefanya under Rockstar. Bana, Ommy Dimpoz ni msanii ambaye alimtoa Vanessa Mdee miaka kadhaa iliyopita hivi, lakini Vanessa Mdee alionekana kutrend sana. Unajua kuna watu wana ile damu ya kunguni na kuna wale watu wana damu ya mende na kuna wale watu wana damu ile ya kushine ya star. Unajua star pia ina blood au so kuna watu wana blood kama hizo hapo. So Ommy Dimpoz sijui tuweke ana damu ya wapi, kwa sababu ngoma anazofanya ni hits, lakini mbona hatoki, mbona ashine kama wasanii wengine? Ni kwamba ajipush ama hakuna watu wa kumpull? Hatuelewi ni kipi ambacho kinaendelea inside him, but kikubwa this is the industry. Music unajua inahitaji akili nyingi sana, kama anachofanya King Kiba ama anachofanya Diamond Platnumz. Kiukweli hiyo inahitaji akili sana ili uweze kumanage music, umaintain kwenye game ni kazi ngumu sana. Unaweza ukatoa hit, for example this Yanje ni bonge la hit, lakini hatujui next Ommy Dimpoz atafanya nini, anaweza akaharibu. Tunachukulia mfano kwa Darasa. Darasa pia alifanya ngoma zake hits kama kadhaa hivi, lakini hivi sasa wanasema tu yuko chimbo, yuko chimbo, lakini hatujui yuko wapi. Umeona? Kwa hiyo inatakiwa ukitoa hit huo umejipanga na hit na hit na hit na hit mpaka uhit. Lakini tunampa pongezi na tunamwombea mema Ommy Dimpoz aweze kufanya mazuri zaidi. Pia Seyi Shay tunamshukuru pia kwa kuweza kuungana na wasanii wa East Africa kuweza kufanya bonge la ngoma. Hii ni bonge la ngoma Yanje. Bana, subscribe, share na comment hapo chini kama kweli unapenda Yanje na unapenda Rockstar, kama unampenda Ali Kiba ama King Kiba, na pia kama unampenda Ommy Dimpoz na kama unapenda Bongo Flava, comment hapo chini. Bana, asante sana.